Miongoni mwa mechi kubwa ambazo zinasubiriwa sana dimbani kwa Mkapa ni mechi ya Young Africans dhidi ya Rivers United kutokea nchini Nigeria. Kama ambavyo unafahamu, Young Africans walipata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Rivers United wakiwa nyumbani kwao. Hivyo tunasubiri kuona kwa Mkapa matokeo yatakuweje, na wengi tunaamini ya kwamba Young Africans watapata ushindi mnono pengine kuliko hata walioupata wakiwa nchini Nigeria katika viwanja vya ugenini. Na hii ni mechi ya kisasi kama ambavyo Young Africans wamesema. Ikumbuke kwamba Rivers United wamewahi kuipiga klabu ya Yanga ndani nje, na sasa wanalipizwa kisasi kwa kupigwa na wenyewe ndani nje. Ni matumaini kwa Mkapa wataambulia kipigo kitakatifu tena. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Rivers United wameingia nchini Tanzania kitofauti kabisa, wanaingia kwa makundi makundi, na hii inadhaniwa kwamba pengine kile ambacho alikisema msemaji wa Rivers United ya kwamba kidogo wana changamoto za kiuchumi ndicho kimepelekea Rivers United wawasili kimafungu mafungu. Hawajawasili kwa pamoja kama ambavyo timu zingine huwa zinafanya, wamewasili kwa mafungu mafungu. Je, tutegemee hii ni mbinu ambayo wameamua kuitumia na tutaona surprise kubwa dimbani kwa Mkapa, ama ni uchumi ndio umepelekea Rivers United kuwasili Tanzania kwa mafungu mafungu? Mpaka muda huu tunapozungumza, Rivers United wapo nchini Tanzania, wameshatua Julius Nyerere International Airport jijini Dar es Salaam. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.